Alright, sasa kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa peji za Diamond na peji nyinginezo ambazo huwa zina posti content za Diamond Platnumz, naamini kama utakuwa msomaji mzuri utakuwa umeshakutana na baadhi ya comments ambazo huwa zinazungumza namna ambavyo Diamond anavyoheshimika, anavyopokelewa huko Marekani na kwengineko, vile namna ambavyo mashabiki wanavyomtreat like star, unajua wanataka saini kutoka kwake, wanamsubiria, wanamshangilia na vitu vingine vingine kama hivyo, vitu ambavyo kwetu sisi huku sio sana kufanyika, japo vinafanyika. Sasa kwa haya ambayo yanayoendelea huwa anaona na inaonekana huwa yanamgusa. Sasa kabla ya kwenda mbele, ni kufahamisha kwamba Diamond yuko Paris, Ufaransa. Mastaa kibao kutoka Afrika nao waliungana nao na kukutana huko. Nilimwona pia Davido ambaye alikuwa na hug naye somewhere, unajua. Lakini kuna video nyingine tumeona anasalimiana na Ben kutoka 25 Flow pande za Kenya. Sasa hiyo sio issue. Issue ni kwamba wakati Diamond akiwa Paris, Ufaransa, ambapo alikuwa anaonekana anatembea na bodyguard ambaye ni wa huko huko Ufaransa, unajua. Sasa video hiyo ilipostiwa kwenye akaunti ya Diamond, unaona, akiwa huko Ufaransa, na moja kati ya comment ya shabiki ambayo Diamond ilimfanya shindwa kuvumilia. Sio aghlab sana kumkuta Diamond akiwa anajibu comment. Sasa hii ameijibu na shabiki huyo anaitwa Rotmic 24. Watoto wa Tanzania wanakuchukia poa sana. Bila shaka amekusudia wanakuchukulia poa sana, ila hajui kuwa unatubeba sana kimziki bongo. Unajua mnyama Simba, alafu akaweka emoji za moto na mikono. Must subscribe YouTube in Africa now, au sio? Diamond alimjibu huyo akasema hao ni mpaka ukifa ndio wanakupa unachostahili. Ukisubiri heshima muda huu utangoja sana. Kikubwa fanya wajibu wako tu, alafu kula super glue. Kwa hiyo inaonekana namna gani ambavyo Diamond kumbe anajua kabisa kwamba Tanzania kuna watu ambao wanamchukulia poa and all stuff, lakini yeye anaendelea kukaza fufu. Yo, hizi ni ripoti za ENT, nilikuwa nakupitisha huko mitandaoni. Mimi ni Tosa TZA, just call me Diswaga.